Tunapozungumza nguvu ya kanisa ya kwanza, hatuanzi majengo. Tunaanza kwa habari ya mioyo iliyotambua, ikatii na ikakiri, ikakubali kurejea katika uhusiano na Mungu aliye hai. Na ndio maana Paulo anasema mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye majengo haya yote yanaungamanishwa na kwa maskani ya Mungu, lakini katika yeye ninyi nanyi mmejengwa na kwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo kabla hujazungumza habari ya jengo kama kanisa, lakini kanisa la kwanza tunalolizungumza ni wale walioitwa, wakatakaswa, wakatengwa kwa utumishi wa kazi ya Bwana. Na hao nao wazungumza ni ninyi, wala sio majengo. Nguvu ya jengo unaolitazama ni wale waabuduo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kanisa lina nguvu ya Mungu, hatutamki nguvu ya Mungu katika majengo kwanza, tunaitamka nguvu ya Mungu katika mioyo ya wale waliokubali wakatii, ili Kristo apate kuwatumia. Wanapokuwepo mahali, ile nguvu ya Mungu inadhihirika. Wakawa kwenye majengo, yale majengo yanabeba utukufu wa Mungu kwa sababu Mungu yumo ndani ya watu. Lakini pasipo watu kuwa na utayari wa kutumiwa na Kristo, ni rahisi tu kujikuta majengo haya haya yaliyowekwa na alama za msalaba, lakini pia yanatumika kama mapango ya wachawi na wanyang'anyi. Kama Mungu hawezi kupewa nafasi kwenye mioyo ya watu, maana yake hata majengo yanaweza kutumiwa kwa makazi yoyote ambayo adui amekusudia. Na ndio maana sio kazi kujikuta kuna manchi sasa hivi wanauza makanisa yanakuwa madangulo, wanauza makanisa yanakuwa masupermarket, yanaweza kutumika kwa vitu vingine. Kwa sababu gani? Nguvu ya kanisa haianzi kwenye majengo. Nguvu ya kanisa inaanza kwenye mioyo ya watu ambao Kristo amewanunua kwa damu yake.